Yake Baitul Maqdis hadi Maka. Akapishana na msafara wa watu wa Maka, wanangamia amevunjika mguu wake. Pia akaukuta msafara ambao wamepetolewa na ngamia wao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasalimia. Baadhi yao akasema, hii ni sauti ya Muhammad. Punde kidogo aliingia mji wa Makka kabla hapajapambazuka, na palipopambazuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua watu wa Maka watampinga pindi awaambiapo kuhusu safari yake hiyo. Pindi hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa kibarazani kwake kwa kujipumzisha. Mara aliyepita hapo kwanza alikuwa ni Abu Jahl. Alikuja Abu Jahl kwa upole akaketi karibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Abu Jahl akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, una habari yoyote? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo. Abu Jahl akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni habari ipi hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nimepelekwa usiku wa leo. Abu Jahl akauliza, umepelekwa mpaka wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nimepelekwa Baitul Maqdis. Abu Jahl akauliza, kisha umerudi asubuhi hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo. Abu Jahl akauliza, je, nikiwaita marafiki zako na jamaa zako nikiwa utawaambia hivyo hivyo kama ulivyoniambia mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo. Basi Abu Jahl akanadi kwa kuita watu. Kundi kubwa la watu lilikusanyika barazani hapo, hata ikawa hakuna hata pakutia mguu. Hapo Abu Jahl alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya, niambie yale uliyoniambia mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nimepelekwa Baitul Maqdis. Watu wakauliza, kisha umepambazukiwa hapa hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo. Watu hapo waliona ni kiroja kikubwa sana, kwa sababu wao huenda huko mwezi na kurudi mwezi. Vipi yeye anadai kupelekwa kwa siku moja na kurudi kabla ya subuhi? Walipigwa na mshangao mkubwa sana. Wengine walimtukana, wengine walimkejeli na wengine walimzomea kwa kuona huo ni uongo. Mtu mmoja anaitwa Mut'im bin Adi, yeye alimpinga Mtume kwa kumtukana na kwa kusema maneno machafu, na akaapa kwa uungu wake kwamba Muhammad ni mwongo. Akakasirishwa sana na jambo hilo Abu Bakar ni Siddiq, akasema ni ubaya ulioje wewe Mut'im kwa kumtusi mtoto wa ndugu yako. Mimi nashuhudia aliyoyasema ni kweli kabisa. Watu wakamuuliza, haya, tueleze, msikiti wa Baitul Maqdis una milango mingapi? Una nguzo ngapi? Na zimekaa vipi nguzo zake? Kwa bahati nzuri, watu waliojazana hapo wanaujua vema msikiti huo. Pia Abu Bakari ni Siddiq anaujua vema sana msikiti huo, wakati yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam haujui msikiti huo mjengo wake, kwa sababu yeye hakwenda huko kwa lengo hilo. Kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuleta msikiti huo mbele yake, akawa anasifia kila walichouliza, na huku Abu Bakr ni Siddiq akawa anakubali kwa kumwitikia kwamba unasema kweli, wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Watu waliona ajabu sana, vipi Abu Bakr ni Siddiq anasadiki maneno haya ya safari moja tu, wakati yeye mwenyewe huenda huko mwezi mzima na kurudi mwezi. Wakamuuliza Abu Bakari, unasadiki hayo? Abu Bakari ni Siddiq akasema, mimi si hayo tu, mimi hata aseme mambo.
Mimi nakubali. Kwa sababu hiyo ndiyo aliitwa Abu Bakr as-Siddiq. Hawakutosheka watu na hayo, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu tueleze misafara yetu inawasili lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuna msafara wamepotelewa na ngamia wao, na kuna msafara alivunjika mguu ngamia wake.